Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiza matangazo yetu kutoka DRC. Rajabu Akili Kabonga, the one and only DJP, Kizabe Ayeba, Jide Kizenga Tembele, King Selemani kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, Ankis Kandeki, Dieudonné Butoto na Biondo Kilamba Mawe, mzee wa set ya main, wote ambao wako wanazidi kusikiza Baraka1 TV. Ni muda ambao tunakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya mwananchi.
Jambo jambo ba mtangazaji. Habari nilikuwa natafuta kusema ni hii. Nashukuru sana kwa kuwa nakufata kwa kila muda, kwa kila saa, kwa kila nyakati. Ba mtangazaji, hii message mimi nilipenda uipitishe kwa emission yako kweli, kama na bandugu yangu ba Manyema biko na kufata kweli, bakusikie na basikie message yangu. Ni sikitiko sana kufatana na ile tunakuwa nasikia leo ya kusema Bwana Matata Ponyo atafungwa kufatana na kosa yenye kunayo na guvernema yetu ya makuta yenye balikula bitu gani, justice na muhukumu kifungo kya miaka kama 20. Leo mwe bandugu ba Manyema munasema munataka kujimanifeste juu ya kumfunga leader wetu wa Manyema, hivi tutaingiza ba M23 Manyema. Bandugu yangu benye batanisikia pengine amufate hata maimaji hivi. Mimi niko ndugu yenu wa Manyema, Bukavu niko nafika Minembwe kule kwenye kwa leo benye Rwanda naisha, nilikala pale miezi 4 hivi nilitoka ni juu ya ifujo. Bandugu yangu mukaona bitendo byenye benye Rwanda biko natenda kusiba Kongole, bandugu yangu amutasubutu kusema ile maneno wala ile pesa leo yenye mzee Matata Ponyo alitumia yenye banataka kumfungia kutukaburia si batu ba Manyema bote, ile ni afere yake. Na leo sa benye Rwanda mutabaingiza Manyema, bandugu yangu habatamuua Matata Ponyo, batatuua ni shi bajene ba Manyema, bataua badada yetu, bataua bababa yetu, bataviole ba mama yetu, bataviole badada yetu. Bandugu yangu mwachane na ile habari, mwenye atanisikia, mwenye alikuwa na ile mawazo antuka asahau. Vizuri zaidi ni vile tuko na mifata kuma image, mwe bote munabeba sila basoda bote bandugu yetu tunajuana vizuri, hata mimi mkaniona mtanijua. Sa vile leo ba generale Mandevu, ba generale Kiwise kule bote bashekabala kule Salamabila bitu gani, antuka kujitahidi vile kwenda kuzibia adui ayengia nyumbani njo jambo ya lazima. Me mwache ile ujinga bandugu yangu ya kusema juu batamufunga Matata Ponyo, banamufunga Matata Ponyo njo muingize M23 Manyema. Bandugu yangu musipime, musipime, musipime. Na mwenye Rwanda akishaingia Manyema itakuwa nguvu tena mwe kumutosha. Hivi shanajua kama kumanyema kuko bazalendo. Bandugu yangu babiana, mutajuta na mutapata shida kule, tutapata shida. Ndio habari nilikuwa napenda tu kusema ile kwa bandugu bote benye batanisikia, benye batafata radio ya mzee ya journaliste Akili, ilfo basikie vile na basopoki ile hadisi kweli.
Pole sana ndugu Rajabu, tunashukuru sana hapo Baraka TV. Sasa niko nashindwa namna ya kuongea. Unaweza kuongea kumbe uko naongelea kwa watu wengine. Sijui kama ni yetu ya kweli ya Baraka1 TV, sijui kama ni njoyo, kwa sababu watu weko natupatia manamba kipatie patie. Utawazia sema uko naongea na ng'ambo ya guvernema, kumbe uko naongea na ng'ambo ya waasi. Lakini matumaini yangu ni kusema kwamba ninaongea na ng'ambo ya guvernema. Tuko tunashukuru sana kwa jitihada yenu kujipa moyo na kutupatia information ya mzuri, na tunakuwa na amani kwa sababu ya hiyo information ambayo mko mnatupatishia. Kweli nilipenda kuongea neno hii kidogo Kwa sababu ya hiyo maeneo ya kwetu. Munapashwa munawatangazia hata na watu wa Kalemie, munawatangazia watu wa Moba, wa Pweto, ile maeneo yote wanajikaza kujiunga kwa uharaka, wanajirenforce weko pamoja, itakuwa ni kitu cha muhimu sana. Isikwetu ng'ambu ya Uvira, maeneo ya ile yote parti kwa vita, njoo watu wanasaidia kwa ajili ya hiyo vita, haina vizuri, hapana. Munasukuma ma voice, ma video munatupatia ya kuonekana kudéclarer kwa sababu ya Wakongole wote Mkongo, wenye kuwa Kalemie, wenye kuwa hapo Moba, wenye kuwa maeneo ya Pweto, Muliro, wakuwe souple sana na kujiunga watu kwa sababu ya nini? Ya kuweza kudhibiti mgini yetu vizuri. Hawa watu ni wajanja, hawa watu ni wajanja sana. Na kitu kikubwa tunajua katika uaskari, sisi sote tulikuwa maaskari. Kitu kikubwa ni kufanya ile mkuwe na watu wa mingi ambao watakuya kurenforcer. Ile renfort ni kitu kia muhimu sana, isikuwe hakuna renfort, ni kitu cha mbaya sana. Renfort ni ya muhimu sana na zaidi. Nashukuru sana mpendwa wangu kwa kusikia habari kama hii. Mungu amebariki sana.
Ya wandugu zangu wa Kongomani, habari zenu popote mulipo pembeni za dunia. Tunashukuru Baraka1 TV again kwa kutupatia message ya kupeperusha ya nchi yetu. Ya nilikuwa nataka niongee kwanza na wazalendo juu nasikia hii cessez-le-feu hapo wanaleta inakuya kubauisha. Sasa hii cessez-le-feu yenye kunapitika, nafikiri tunajua kama mzee wetu William Yakutumba banampatiaka responsabilité ya kusema kama aongoze wazalendo juu ya kudéfendre nchi. Eske hizi ma cessez-le-feu ziko zinapitika, eske mzee William iko anacontacter cabinet ya présidentielle kumtumia message président amwambie kama cessez-le-feu iko na hiyo cessez-le-feu yenye président anasema ni ya nini? Juu wa ndugu, kitu kenye kiko hapa, benye bako banapiganisha Kongo haiko bakongomani, ni Banyarwanda, na Banyarwanda bako na idée yabo ya kugabula hiyo inchi, na ndio maana uliona Kanambe anatoka kule anakuya njo kichwa cha hiyo njia. Sasa sijui intimidation gani yenye Tshisekedi banampatia kule Kinshasa, lakini ukisikia cessez-le-feu inasemeka haitoki mkinywa ya Tshisekedi, ni bale bale ba bibaraka, bale bale bapio benye wanakula franga njoko wanasema cessez-le-feu. Atasikia cessez-le-feu président anaisema ye peke. Sijui kama pako audio yenye président anasema cessez-le-feu bazalendo mudépose, FARDC mudépose. Cessez-le-feu kikuwa okay, sisi wote kwenye tunashimamia njo tubakie hapo, tuchunge sasa mazungumuzo. Sasa cessez-le-feu Banyarwanda banaongezea basoda, kitu kenye batajua Banyarwanda idée yabo yenye bako banataka kufanya seme baongezie basoda mu Kongo, asenje batafanya cessez-le-feu bale basoda ba Rwanda baingie mu armée ya Kongo, haitawezekana. Na kama patakuwa pako négociation ya basoda kuingia mu armée ya Kongo, inabidi babatie cantonnement fasi moya, babaoji bajue kama kweli hawa ni Wakongomani. Juu plan ya Kagame anataka acontrôle Nord Kivu na Sud Kivu, ndio kwenye anataka. Ushaona mtu mwenye anapiganisha tu Nord Kivu na Sud Kivu, na kama batasikilizana basi umpatii masharti ya kumwambia seme sie tunataka sie M23 tucontrôle Nord Kivu, awezi. Sasa kitu kenye mimi naulizaka hiyo Tshisekedi sama watu watakuwa banamtukana na hiyo président, mimi sijui kama anawaza vitu gani aye tu batu batakuobliger we président de la République. Sasa abo bajamaa banapigania droit yabo. Sasa acha sasa na bazalendo Na mwe mupiganie droit yenu, musiache kupigana. Hapo si bako banapigana juu ya droit yabo, na mwe mupiganie uwanja wenu. Nord Kivu, Sud Kivu ni ya Bakongomani, sio ya Banyarwanda. Bazalendo mupigane, kama mtapigana na FARDC mupigane na mwambie sisi tuko tuna défendre bulongo wetu, hatutaki rebelle wa M23 kukamata bulongo wetu. Unasikia? Na kama ni kugabura inchi, bazalendo mupigane na mweye, kama mutadéfendre Uvira uko Makamanyola, na mwe mutie gouvernement yenu, na mwe ikikuwa ma négociation mwingie na mwe mu négociation, mucontrôle na mwe benye mutacontrôler. Unaambie ba général tena bakie kuongezeka tena mkisoda tena bakitusi, sinjo Kongo inakufa. Bazalendo na bambia mupigane na sane, mnafanya hiyo CCLF sema mnashimama kwenye mko, mkiona Banyarwanda wanakuwa wanabasogelea, munapigana, babakie kwenye bako bachunge ba négociation yabo, lakini mkishaona bana avance munapiga. Na hiyo FARDC yenye iko munani yenu, kama muko bengi munashinda FARDC, FARDC inabakataza. Huyo yo komanda mwenye atabakataza lisase mkichwa straight, piga, yani piga. FARDC wote mwenye anakukataza usipige M23, piga lisase. Kama mtakufa watano, ebo wanakufa 20 bakufe. Basha pewa pesa. Kona abo ba FARDC abo ni ba innocent. Abajuke bako nafuata commandement ya bakubwa benye bashakula franga. Afa bo bakubwa balikamata kama ni kamili dolari akamupatia njoke anataka kushishia inchi. Wewe unafikiri Mnyarwanda aikamata hiyo inchi mwa bakongomani mtaenda wapi? Ona si bako wanaua watu. Kwanza njoo batabaua kushinda taxi bako wanaua leo. Juu mission yabo ni kumaliza kwanza génération yote ya bakongomani mu Nord Kivu na Sud Kivu. Bajene bote bakufe, bamalizike. Na itafikia siku sasa takamata hiyo inchi. Mkongomani yote mwenye akienda kuzala, akizala mtoto mwanamke, mwanaume anakufia kwa hospitali, mtaviona hivi vitu vitakuwa. Batoto bote banaume batakuwa zaliwa mu mahopitali ya Kongo, batakuwa banauiwa, batoto batakufa. Na unabeba mtoto wako jeune iko na miaka 10 anaenda kutunziwa, banampiga shindano anakufa. Banataka bamalize génération yote ya bajene yote ya Nord Kivu na Sud Kivu. Njo mjue hivyo. Kwa hiyo mshimame, musitikise CLF, mubachilie kwanza. Musipigane nabo ngambo ya kule manani. Ngambo za kuna makisangani. Mubachilie baende mpaka Kinshasa. Mubachilie baende Kinshasa bamfuate Tshisekedi. Musidefendre, mwachilie baende bakamate Kinshasa, mubaache bamfuate Tshisekedi kwenye iko. Kama batamuia kule bamuie kule, mumwachilie. Musidefendre huko mawalikale mawapi. Kama huko kote muache. Muache baende mpaka Kisangani, Lubumbashi, baende bamufate Tshisekedi kwenye iko. Mudefendre hii ngambo yetu tu basivuki. Mumwachilie bamufate kule.
Jambo jambo frère Rajab Kabong, habari ya huko pia mnaendelea namna gani? Si huku kwenye tuko à l'étranger tuko salama, tunashukuru Mungu kwa neema. Mimi nimetoka kufata diffusion yako yenye umepublier ya siku ya leo concernant hiyo vita yenye iko ya wazalendo contre FARDC. Vraiment niko déçu sana, niko déçu de la part ya gouvernement, na nimetuma audio pia kwa kuchangia mawazo de façon que muambie watu. Unajua media inakamata place kubwa sana kwa kucréer morale na kutia watu nguvu. Ça serait une grande erreur kama gouvernement yetu inaweza négocier na M23. Comment expliquer gouvernement yenye isha signer mako iko na mu endurance ya kusigner maaccords na US, Yenye iko na privilege ku US, iko na statut ya mzuri ku UN, kuna Nations Unies. US ile inaongea leo, nimesikia Erik Prince, huyo patron wa Blackwater, huyo hiyo groupe d'armée ya US, anaongea M23 sio hata barebelles, ni bagangi, Anabaconsidérer comme bagangi na anakwambia Rwanda na kwake na bénéficier 600 millions par mois kwa hii vita yenye iko na mener ku est ya pays yetu kupitia maminerais iko na hivyo. Mais je n'arrive pas à comprendre comment expliquer gouvernement tunazaamua kufanya dialogue na M23. C'est pour cela mi nimetuma audio nichangie mawazo na mudiffuser, mwambie watu ukweli. Wazalendo hawataendelea kukaa naibika hivyo. Ça fait des années wazalendo wanatetea mwingine. Charles Onana mwenyewe anasema bila wazalendo, bila wa maimai, kama Kongo kwa kitena ishaka disparaître. Sasa le même erreur tena wanatafanya mbo. Kama waliona watanégocier na M23, mbona hii wakati yote waliacha watu wakufe? Pourquoi waliruhusu hii vita ifikie mwa hii wakati watu wakufe? Mbona bakuitika ava wajashika Goma na Bukavu? Watu wanakufa, tunapoteza bandugu manini, watu wanakuwa violés, business zinaharibika, kila kitu, shule watoto inaharibika, pesa za watu wamelipalipa zimekufa bure. Saa hii ndio wanataka sema ati wanégocier. Frère Rajab, ambia watu na utangaze, ambia watu réellement vitu viko clair na muimasishe wazalendo ili kubloquer hiyo initiative ya cessez-le-feu, hiyo négociation ya FARDC ama gouvernement na M23. Wazalendo waattaquer M23 direct na wasifate tena ordre ya Kinshasa. Na Kinshasa ikiendelea kubatia pression, baba intimider, kuambia kwamba mwe na mwe mshakuwa complice na M23, na c'est pour cela mwe mnajua kwamba wenye wanakufaka ni watu ya Est. Mwe Kinshasa mko na amani, amkufishaki mwa mavita ya kila wakati, ndio maana mnakuwa nakubali ma négociation. Après négociation tena M23 italamusha ingine vita, le même peuple wa Est ndio wataendelea kukufa. Kama mnaendelea na hiyo politiki na hiyo siasa, Est tutajikata tukue tu pays à part, na hiyo ndio itafanya gouvernement congolais kurudia nyuma na kuutiliser tena mémoire yabo mzuri. Inabidi kubatishia. Kama wazalendo hawatatishia gouvernement ya Congo, Congo itaendelea mu ujinga ya manégociation, na au juste si ndio tuko na perdre watu, sie watu wa Est ndio tuko na kufa, ndugu zetu ndio wako na kufa, kila kitu ndio iko na kufa. Kinshasa hiyo vita ya M23 haijawahi tokea huko, unaona? Sie à l'Est ndio tunaendelea kufa bila kuintimider gouvernement na bila kubambia kwamba tutajikata. Hawa jamaa watawahi kutuheshimu na watawahi kufuata venye na sisi tunataka. Sino kama wanataka kudialoguer na M23, wazalendo nabo baingie mu armée, maposte bapate maposte na kila kitu, kila mtu alikuwa mgroupe ya wazalendo apate maposte stratégique pour que wadéfendre nani Est na wadéfendre population, na surtout na mwe ba journaliste benye mlikuwa mkitetea cause ya wazalendo, juu wa jamaa kikuwa intégré mu armée watatafuta kisi ya kuéliminer watu. Il faut tukue clair, tuache kuwa napelekeshwa kama watoto kila wakati. Vraiment frère Rajabu, mimi niko déçu sana, niko déçu, niko déçu, niko déçu. M23 kama inaendelea kutia pression ku gouvernement ili bafanye hiyo dialogue yabo ya manégociation, Ni parce que M23 ishagundua iko mu cadre ya faiblesse. Isha kwa faiblesse kwa sababu ile ya accord ya Congo na US inakuwa ni ukuta mkubwa kwake. Hata France mwenye anamsoutenir na pamoja na Rwanda bashaona ni ukuta mweko très grave. Prince huyo, Prince kama Erik Prince aliongea kila kitu kwa clair. Bwana anaonesha wazi gisi hata nani UN iko complice vile US inawekaka pesa, lakini wanakuwa na sélectionner ma pays pauvre njo ziende kufanya hiyo ma peacekeeping mission mainchi, unajikuta ni affaire ni ile ile tu kwenda kurudi, hakuna kile kinabadilika. Ule bwana ako clair, anaongea kila kitu kwa wazi. Leo Rwanda ashajikuta kwa kukuta, alafu Kongo natafa négociation na M23. Hapana, hiyo kitu imenikasirisha sana, hata mpaka inafika wakati nashinda kisa kuongea. Ile wazalendo wasikubali. Kama gouvernement inataka dialogue na M23, ile ni affaire yao. Mais wazalendo inabidi waambie gouvernement vitu iko clair. Unajua tant que waambie mtu madéfauts zake na réalité, hata kuheshimiaka. Gouvernement aussi na watu wa Kinshasa hawako na tuheshimia frère. Kila vita M23 ni Est. Ma RCD Goma manini hiyo yote ni Est. Hiyo magroupe yabo yote Matwiganeho manini manini yote ni Est. Aziendaki kwa Mabandundu, aziendaki kwa Kasai, aziendaki kwa Lubumbashi huko Makatanga.
Aziende kwa makolwezi ma Kongo Central huko ma nani? Ni sie huku kwetu ndio watu wanakufa, huku kwetu ndio watu wako violé, huku kwetu ndio watoto wanaharibika shule, shule zao zinaharibika, huku kwetu ndio kila kitu kiko détérioré. Alafu kila wakati magroupe armé. Ule Corneille Nangaa mbona ajaenda kufungulia hiyo nani yake kule kwao kule? Yes, ni mtu wako Maequateur, mbona ajaenda kufungulia kwa kwao huko kama ni Bas-Uele kama Haut-Uele? Alafu sie watu wanakufa ati négociation. Wazalendo wasikubali. Frère Rajabu, mwe mko karibu ya viongozi wa wazalendo, muwaambie ukweli, vita ipigwe na FARDC ikiingiza kichwa ipigwe, na gouvernement ikiendelea kuweka pression, muwabatishie tu ya kwamba tutajikata, tutakuwa pays à part, kwa sababu gouvernement ya Kinshasa iko complice ya mauti na mauaji iko nafanyika mweste ya Congo. Est tutajikata. Mutasikia après kulancer hiyo ultimatum hiyo, mtasikia Kinshasa itaamua kureculer kwanza hiyo mawazo ile ya ujinga wanatenda ingia.
Kumbuka tu kwamba operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba zetu hizo hapo ili kuungana na Baraka1 TV. Tukutanane kesho asubuhi kwa habari zingine za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.